Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, mahala popote tunapokuwa kwetu darsa zinaendelea, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tukiendelea tena katika darsa yetu yenye anwani ya Fiziai al-Quran, kwa maana sayansi ya Quran. Na leo tutakwenda kutazama haikalul kharijiyu lil anfi. Tutaanza kuangalia umbo la nje la pua ya huyu mwanadamu, kisha tutakwenda ndani kidogo na tuone wadhaifi zake, kwa maana baadhi ya kazi zake, na bila shaka tauhidi ya kweli itakaa katika mioyo yetu biidhnillahi alkarim. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka pua ni katika kiungo muhimu sana katika kinachosababisha kuendeleza uhai katika maisha ya mwanadamu. Yani pua usichukulie poa kama jinsi ambavyo baadhi ya watu wanavyoichukulia poa, kwamba ni kitu fulani fulani tu hivi. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulipokuwa pale Ghazal Muslim School na tulipokuwa tukisoma jihazu tanfisi, kwa maana sistimu nzima ya upumuaji, katika sehemu ambayo tuliyoisoma tulisoma ni al-anfu, kwa maana pua, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na pua imetajwa mara moja tu ndani ya Qur'ani nzima. Tena Allah ameitaja pua katika aya ya kisasi. Swali, kwa nini Allah aitaje pua katika aya inayoelezea kisasi? Weka mstari hapo, hapa ni mahala muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Maida aya ya 45, anasema wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-aina bil-aini wal-anfa bil-anfi wal-udhna bil-udhni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisasun faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tumewaandikia hawa wanadamu ni juu yao wao pale wanapofanyiwa mambo maovu. Kwa maana akaja mtu akamuua mtu katika familia yenu bila sababu, bila katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu anasema anna nafsa bin nafsi, nafsi iliyoua na yenyewe iuawe. Lakini kadhalika wal aina bil aini, na jicho kwa jicho, kama mtu kamtoa mwenzake jicho makusudi tu, na yeye la kwake lisibaki litolewe. Lakini kadhalika wal anfa bil anfi, na pua kwa pua. Maana yake asitolewe pua ndugu yako wewe ukamtoa mwingine pua na jicho. Al anfa bil, yani maana yake tufanye vitu kwa i'tidal, kwa uadilifu. Kwa nini vimetajwa hivi vitu?
Vimetajwa hivi vitu kwa sababu navyo hutenda kazi zake kwa uadilifu mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba hapa tuweze kufahamu inshallah. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, wakati mashekhe zetu walipotusomea aya hii na kadhalika, wakatuambia dhikrul juz'i, kutajwa kitu fulani, dalilun ala ilmihi, ni dalili ya kwamba hicho kilichotajwa panahitajika watu wafanye juhudi za maksudi kuijua ilmu yake. Ndiyo maana ya kutajwa katika Qur'an. Sasa pua ni nini? Hili ndio swali la msingi. Al-anfu min al-khariji, yani al-haikalu al-kharijiyu lil-anfi, kwa maana umbo la nje la hii pua ya mwanadamu, shaklun haramiyun, yani limekaa katika umbile la piramidi. Al-Ahram. Tulipokuwa Ghazali tulisoma somo linaitwa Al-Ahram au Misrul Qudama, nakumbuka vizuri katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo ilipua namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, shaklun haramiyun, umbile lake ni kama ilivyo piramidi katika hali ya aina kadhaa. Lakini wayukawinu aljuz'u almuttasilu biljabhati huwa jidhru lanfi, lakini kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza hiyo pua imeungana na paji la uso. Allah ameitengeneza pua imeungana na paji la uso, na pale ambapo ilipokwenda kuungana katika paji la uso panaitwa jidhirul anfi, kwa maana ndiyo penye mzizi au shina ya pua yenyewe katika hali ya aina kadhaa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kadhalika ama ras, ama kichwa cha pua, maana pua nayo ina kichwa. Sasa kichwa cha pua fahuwa fi asfali lanfi inda alfutuhat, nacho hicho kichwa cha pua kinapatikana chini huku katika sehemu ya tundu hizi za pua. Ili eneo unavyoliona namna lilivyokaa umbo lake ndio inaitwa rasul anfi, kwa maana ni kichwa cha pua ya huyu mwanadamu. Lakini sasa wayatakawanu aljuzu alkharijiyu min alanfi min alazmi, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, ameitengeneza pua. Pua hiyo, sehemu ya pua ya ile umbo la nje la pua, Allah subhanahu wa ta'ala ametengeneza minal azmi, kutokana na mfupa. Ukishika pua yako utaona sasa inao mfupa. Haya, sehemu ya kwanza hiyo. Lakini walghadarifu as-sulba, lakini kadhalika kuna zile ghadharif, kwa maana mifupa migumu, walmuruna, na mifupa laini. Allah ametengenezea pua ya huyu mwanadamu. Lakini kama hilo halitoshi, wal ansijatu duhniya, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika pua kuna tishu yenye asili ya mafuta. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hapo kwa sababu ya kuzalisha protini na kuua vijidudu au bakteria hatari ambao wanaweza kuingia pale mwanadamu anapofanya kazi ya tanafus, kupumua katika hali ya aina kadha. Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Kwa hiyo kuna tishu ambayo tishu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina asili ya mafuta. Lakini kama hilo halitoshi, aladalatu saghiratu almuttasila, na ndani ya pua au katika pua ya mwanadamu kuna misuli midogo midogo iliyoshikana biljuz'i alkhariji min alanfi, imeshikana na sehemu ya nje ya pua ya huyu mwanadamu. Kuna misuli midogo midogo iliyoshikana yenyewe kwa yenyewe, lakini imeshikana katika sehemu ya nje ya pua la huyu mwanadamu. Wa hiya allati tatahakam fi ba'dhi ta'abiri alwajhi, nayo hiyo misuli midogo midogo iliyoshikana katika sehemu ya nje ya pua ya mwanadamu ndio inatengeneza yani inatengeneza umbile zuri la uso wa huyu mwanadamu. Jivuta picha ndugu yangu, kama unatolewa pua unakuwaje? Yani ule uso wako, yani lazima uwe kituko tu katika jamii. Allah anakiweka kila kitu mahala pake katika hali za aina kadha kwa uadilifu kabisa.
Sasa ndio maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema lau tunayasoma haya bitaaquli mardhiya, kwa akili iliyoridhiwa iliyotulia, maana yake tutauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala amama ayunina, mbele ya macho yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hii pua ya mwanadamu ina vitu vinavyoitwa at-tajwifu al-anfiyu, tundu za pua. Hizi tundu mbili za pua. Yahtawi alhaikalu alazmiyu lilanfi ala tajwifi alanfi wa huwa mubattinu bisafihati min alkhalaya tanfisiya. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia umbile la hili pua la mwanadamu ameliwekea matundu mawili, yani zinaitwa swimakhai au zinaitwa almanakhir katika hali za namna hiyo. Wa huwa mubattinu, naye Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa ndani ya pua ya huyu mwanadamu ameweka nini? Bisafihati min alkhalaya tanfisia, yani kuna sahifa, yani kuna kama kapeti ambayo aliweka Allah subhanahu wa ta'ala imejaa zile chembe chembe zinazoshughulika katika sala zima la kumfanya mtu apumue, avute hewa vizuri na atoe hewa kwa uzuri wa hali ya aina yake. Haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwangu na kwako ili bila shaka tuone ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tukiyafahamu haya tutasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Lakini aljuzu alawalu, sehemu ya kwanza miongoni mwa sehemu hizo za pua, min tajwifi lanfi, katika hizi tundu za pua, huwa dahliz. Kuna sehemu inaitwa adahliz. Dahliz ukitazama ndani ya pua yako utaona kuna kaji sehemu kama kana tundu, yani kama kamevimba hivi, alafu kagumu, na ukikagusa kana hisia kali sana kukaji sehemu hiyo, ndio inaitwa adahliz. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika hali za aina kadha. Hii dahalizi ina nini? Waqad tamma al-uthuru ala khalaya ifrazi al-makhati fi mintaqati al-jihaz at-tanfisi. Dahliz miongoni mwa kazi zake za msingi, ifrazu al-makhati fi mintaqati al-jihaz at-tanfisi, ni kuhakikisha inatoa makamasi au makohozi katika njia za upumuaji, ili wewe ubaki kuwa salama, upumue vizuri na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Wa hunaka aidan, lakini kadhalika katika namna nyingine kuna sehemu ashamia, almintaqatu shamia. Kuna sehemu maalum ambayo inashughulika na masala ya mtu kunusa, kupata harufu, iwe harufu nzuri utajua hapa kuna harufu nzuri, au harufu mbaya utajua hapa kuna harufu mbaya, na mfano wa haya. Wa hiya ma yasmahu lilinsani bisham, nayo sehemu hii ndiyo sehemu maalum sana ambayo inayomfanya mwanadamu aweze kupata harufu na kutambua hii ni harufu nzuri au hii ni harufu mbaya. Allah ametuwekea mimi na wewe ili tuweze kujua mazuri ya dunia na tuweze kupambanua mabaya ya dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa wayahtawi nidhamu hasatin shammin ala malayini almustaqbilati allati tusaidu ad-dimaghu ala tafsiri hawali 30,000 nawi al-utur. Lakini kadhalika na sehemu hii ndo sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia inapangilia taratibu za ile harufu zaidi ya mamilioni ya harufu za aina tofauti tofauti. Na hapa katika kajisehemu haka tusaidu dimagha, ndipo ambapo panausaidia ubongo ala tafsiri hawali, katika kutafsiri takriban aina ya harufu zisizopungua 30,000 ya mankato ya aina tofauti tofauti au harufu za aina tofauti tofauti. Yani pua ya mwanadamu ina uwezo wa kupambanua harufu zaidi ya 30,000. Kila harufu hii ni harufu tofauti na ile, hii ni tofauti na ile, hii ni tofauti na ile. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika pua ya mwanadamu ina uwezo mkubwa wa kupambanua harufu takriban zaidi ya 30,000, na ina uwezo wa kupambanua harufu hii ni tofauti na ile, ile tofauti na ile. Unaona namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoijalia hii pua ya mwanadamu katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Mwanadamu anapovuta hii hewa na hewa hii ikaingia katika sehemu ya tundu ya pua yake, moja kwa moja hapa kuna vitu vinavyoitwa nahaya al-a'sab. Nahaya al-a'sab maana yake ni mishipa midogo midogo pamoja na mishipa ya wastani ambayo ipo katika pua ya huyu mwanadamu. Moja katika kazi yake, taamalu ala tadfiati alhawa, zinafanya kazi kuitia joto hewa anayoivuta mwanadamu ili isiende katika mapafu ikiwa hewa baridi, kwa sababu kama itaenda katika mapafu ikiwa hewa baridi inaweza kutengeneza vitu vinavyoitwa taqallus ashu'bul hawai. Taqallusu shu'bil hawai maana yake kusinyaa kwa mishipa ya hewa, na hali hii inaweza kuleta madhara katika mapafu na mtu akafililia mbali katika hali za aina kadha. Kwa hiyo Allah kwa kuwa hatutaki kupata madhara akatuwekea ndani yake kuna hizi nahaya al-a'sab, mishipa maalum. Kazi ya mishipa hiyo taamalu ala tadfiati alhawa, ni kwa ajili ya kuitia joto ile hewa ambayo tunayoivuta. Lakini kadhalika wayahtawi al-anfu ala shu'airat limani dukhuli al-atribat walghubar. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika pua kuna asili ya vijinywele nywele. Hizo nywele nywele zilizo ndani ya pua kazi yake ni nini? Moja katika kazi yake limani dukhuli al-atriba, ni kwa ajili ya kuziwia uchafu usiingie katika pua ya mwanadamu, lakini walghubar, na hata vumbi isiweze kuingia katika pua ya huyu mwanadamu, kwa sababu inasemekana kwa mujibu wa duru za kimaarifa, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingeweka hizo ghudad zenye kufanya kazi ya kutia joto hewa na zinazofanya kazi ya kuchuja vumbi, maana yake kwa siku mwanadamu angekuwa anavuta hewa iliyoambatana na vumbi yenye vumbi ambalo bila shaka lenye uzito wa kiasi cha kilo 1.5. Maana 1.5 angekuwa mtu anavuta ule mchanga, hewa ya kiwango hicho. Vuta picha, kwa siku unavuta mchanga wenye kiasi kisichopungua kilo 1.5. Vuta sasa mara wiki, utakuwa umebeba mchanga wa kiwango gani katika mwili wako? Mara mwezi, mara mwaka, mara miaka kadhaa ambayo wewe mpaka sasa unaishi. Je, ingekuwa katika hali ya namna gani? Wallahi, ukiyajua haya unasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika pua vile vishuairat, vijinywele. Ukiona kama upuzi hivi, lakini nywele hizo kazi yake limani dukhuli al-atribat wal-ghubar, ni kwa ajili ya kuzuia uchafu usije ukaingia katika pua, pamoja na vumbi ambayo ni hatari, inaweza kuleta madhara katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji tuujue ukubwa wake kupitia katika miili yetu, na ndio sehemu nyingine akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyinyi wanadamu, kwa nini hamtafiti mkajua ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hamlifanyi hilo? Bila shaka tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Ndugu zangu, tanbihi yangu kwenu sasa hivi katika dini yetu tukufu hii ya Kiislamu, Mayahudi wametengeneza kundi, kundi hilo likaingizwa katika Uislamu, na baada ya kundi hilo likapewa maalumati mawili matatu kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu. Hakuna wasichojua, kila kitu wanajua wao, wao ndio wako sawa, wengine hawako sawa. Mtawajua nyinyi wenyewe ni watu gani, ni zao la Mayahudi hilo. Sasa lengo la msingi ni kuufanya Uislamu ni kadude kadogo tu, hakana mapana tena, yani Uislamu hauna mapana tena. Leo utachokizungumza utaambiwa bid'a, utaambiwa haram, haikuthibiti, haipo hiyo. Lengo la msingi ni kufanya Uislamu kiwe ni kidude kidogo, hakina mapana tena, Uislamu hautanuki. Na hata hizi darsa za fizia il Quran, za sayansi ya Quran, wapo katika hao watakaosema haifai kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tu Uislamu wameufanya ni kadude kadogo, hakana mapana tena, hakuna tena zuri ambalo linaweza kupatikana ndani ya Uislamu katika hali ya namna hii. Ni mpango mkakati wa Mayahudi. Soma Al-Afa'il Yahud, kitabu kinachoitwa Joka la Kiyahudi, utabaini mikakati walioingiza katika dini tukufu ya Kiislamu. Allah tunusuru na atulinde katika hali za aina kadha. Mwisho kabisa, Niseme tu Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu kadhalika na mashekh zetu ambao wao imekuwa ndio sababu na chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, shukran sana kwa darsa zuri, na tumeelewa pia ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu kunako somo hili la leo. Tumeliangalia pua, da, Allahu Akbar, jambo sio dogo. Na mimi nilikuwa nina swali kidogo. Tumeangalia kwamba katika pua kuna vitu takribani visivyopungua 4 mpaka 5 muhimu. Moja katika hivyo tumeona ni dahlis, ambayo hii inahusika na masala ya hisia, na hisia ambayo ni ile ikiwa tu kutakuwa kuna kitu tofauti kimeingia eneo husika. Na swali langu litaenda katika sehemu hii ya dahlis. Hii dahlis tumeona kwamba ni sehemu ambayo inaopokea hisia kali sana. Je, na mtu ambaye anayepata maradhi ya mafua, hii mara nyingi huwa chanzo huwa kinaanzia katika dahlis ambayo inapokea hisia kali, au hii huanzia katika sehemu inaitwa swahirati, ambayo ni vile vinywele nywele vinavyoweza kuchuja na kupeleka hewa ikiwa safi, kwa maana na joto zuri, hali kadhalika safi katika mapafu.
Naam, swali ni zuri sana mashallah. Hapa kweli lazima niseme kwanza kitu kimoja kabla ya kutoa majibu, nifanye sharhi kidogo. Ni kwamba katika pua ya mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa ghudad. Hizi ghudad au ashairat, vile vijinywele nywele ambao vinachuja vumbi. Sasa ikitokea labda kuna vumbi au mankato fulani, harufu fulani imepita, au unywele au unyoya umepita katika zile sehemu, sasa ukawa haukukamatwa vizuri, ukaenda katika kajisehemu kana ngozi nyembamba sana, basi ikifika pale, hii sasa inatengeneza vitu anaita al-usbunat. Al-usbunat maana yake ni zile neurons ambazo kazi yake zile neurons ni kutema kemikali, na hiyo kemikali inapeleka haraka kabisa taarifa katika ubongo ya kwamba hapa kuna kitu kipya kimeingia ambacho hatukijui usalama wake kwa ajili ya pua au kwa ajili ya mapafu ya huyu mwanadamu. Kwa ubongo unachofanya, unauambia mwili ujiandae haraka sana, na ujiandae kwa maana hicho kitu kitolewe haraka sana. Hapa sasa inajiandaa vizuri, istakiusi inafunguka, mwili unakaa sawa sawa, unafumba macho ya mwanadamu, unapandisha ulimi wako katika sehemu ya sakfi, yani kwa maana dari la mdomo wako. Hapo sasa unakwenda chafya, kile kitu kinatoka na bakteria wengi wanatoka, wanabaki kuwa salama. Sasa basi, je, haya maradhi ya mafua yanakuwa ni nini? Mafua yanatoka katika sehemu ya dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu, ndio hasa asili yake yanatokea huko. Na mara kadhaa hii inatokana na buruda tu, yani katika mfumo wa bardu yabis, yani ubongo unapotengeneza mfumo wa bardu yabis ndio unatema yale majimaji ambayo tunaita mafua katika mazingira kama haya, na anapita katika sehemu mbili zinazopatikana hapa mbele kuja moja kwa moja katika sehemu, kwa sababu hizi ndio sehemu za atanafus zinazoshughulika na swala la upumuaji. Kwa hiyo anakuja moja kwa moja mpaka hapo. Ni kwa sababu ya bardu yabis inayotengenezwa katika ubongo ndio mtu anapata mafua katika mazingira kama hayo. Sasa Allah ameweka njia ya kuyatoa ili asiendelee kubaki, kwa sababu yanaweza kuleta madhara. Moja katika madhara yake ni kuziba katika shubul hawai, mirija ya hewa. Lakini pili, inaweza kutengeneza bakteria wakaleta madhara. Na ndio maana mara nyingi sana hii hali inatokana na vitu wanaita alhasasiyat, kwa maana allergy fulani fulani. Kuna mtu ana allergy hiyo, yeye allergy yake kwa maana sumu ambayo inakuwa imemdhuru yeye ni kupata mafua tu mara kwa mara. Hii ni allergy, hasasiyatu hizo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea namna ya kuweza kunusurika na mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.